Mama,
Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kumshukuru Mungu wa Nabii Okoa Gamba. Kwenye mtikisiko wa upako pale shuleni Tabata niweza kupokea muujiza mpaka na mtoto sasa hivi ana miezi 7. Namshukuru Mungu, sikujuta kwenye mimba wala mpaka sasa hivi mtoto ana miezi 7 sijajuta. Baada ya kuambiwa maana madaktari nina uvimbe kwenye kizazi, kizazi changu kimelegea. Nilikuwa na mtoto ambaye nimemzaa sasa na miaka 13 ndio nikawa sikupata tena mtoto, ndio nimempata.
miaka 13 tangu umezaa wa kwanza hukupata mtoto tena.
Amina, nilikuwa sijapata tena. Baada hapo niliambiwa kizazi changu kimelegea na kuna uvimbe kwenye kizazi.
Madaktari wakakwambia una uvimbe kwenye kizazi.
Na uvimbe kwenye kizazi, kizazi kimelegea, kiwezi kuhimili kubeba mimba. Nikawa nimekuja kwenye mtikisiko, nilienda pale nikiwa nipo kwenye siku zangu mpaka mkutano naisha, nikawa na mimba.
Ulikuja kwenye mkutano Tabata shule ukiwa kwenye siku zako.
Siku zangu ukasema wale wote wanaohitaji watoto watoke mbele. Nikawa nimetoka ukafanya maombi. Baada ya mkutano kuisha, tukaendelea na semina, ndio hapo nilipopata muujiza wangu.
Yaani hizo siku zako zikawa za mwisho.
Kawa za mwisho kwenye mkutano.
Mwezi unaofuata ukashika mimba.
Amina, nilishika mimba. Na mtoto wangu anaitwa Elia Kole, maana kijito cha muombaji.
Haleluya. Hebu sikia. Amekuja kwenye mkutano akiwa na siku zake, lakini akaitwa mbele. Nakumbuka siku hiyo nilisema kutakuwa na upako wa fasta fasta. Wangapi walisikia upako wa fasta fasta? Haleluya. Na nikatamka nikasema baada tu ya maombi ya leo watu wanakwenda kushika mimba na wengine wanapata mitaji ya biashara. Hivi ninavyozungumza kuna wengine wako wamefungua maduka Kariakoo, wanafanya tu kupiga simu. Baba, tuko busy kweli, baada ya yale maombi ya fasta fasta tayari tumepata mitaji, tunaendelea na biashara. Lakini huyu akakamata mimba siku hiyo hiyo. Mume wake kwa
Hajafika.
hajafika. Haleluya. Lakini ukashika mimba ukamzaa huyu mtoto wa kike wa kiume?
Nikashika mimba. Mzaa huyu wa kiume.
Wa kiume.
Amen.
Ah, una furaha?
Nina furaha sana.
Mpigieni makofi. Haleluya. Angalia muujiza huu. Miaka 13 hajawahi kushika mimba. Miaka 13.
Dada yake ndio ameanza form 1.
Dada wa huyu ndo ameanza form 1. Baada ya kumzaa yule akapoteza uzazi, hakuzaa tena, na dada ya huyu ndiye ameingia form 1. Hebu jaribu kuwaza, miaka 13 hajashika mimba, ameshika kwa maombi ya upako. Amen, hazijanitosha hizo. Sasa hivi nisingekuja kwenye upako, aka katoto kangetoka wapi?
Aka katoko tunaona singetoka, lakini namshukuru Mungu.
Leo ukikaangalia ni matunda ya ule mkutano uwanjani.
Amina. Namshukuru Mungu sana maana hata mimba mpaka naenda kliniki walikuwa wananiambia manesi, wewe utatusumbua kuzaa. Lakini nikasema neno la nabii ni sheria, siwezi kusumbua kuzaa wala operation, nimezaa kawaida, sikujuta mimba wala sasa hivi sijaenda hospitali mpaka mtoto ana miezi 7 na anatembea, ametimiza miezi 7 anatambaa. Yaani sijajuta. Ninamshukuru Mungu.
Hana matatizo yoyote, haumwi.
Hana matatizo na kuna haumwi, na kuna mama tulizaa wote pale mtaani kila siku hospitalini, na kuna wengine walinitangulia watoto wao hata kukaa bado, lakini wanatambaa miezi 7 kamili.
Hebu angalia muujiza huu. Mtoto wa upako analindwa. Hebu sema amina, piga kelele.